Sauti kutoka nyikani kwa leo inasema kwamba Mbeya imeridhika na kukata tamaa. Nimeichapisha habari hii miezi kadhaa iliyopita, lakini nimeona nikusomee nawe upate kuelewa ambacho nilikuwa nimekiandika katika muktadha ufuatao. Wanadamu wengi wakibarikiwa wanakuwa na fujo sana. Ndivyo ninavyoweza kusema kuwa hata mkoa wa Mbeya kutokana na baraka zilizopo, basi watu wake wengi wameridhika na kukata tamaa. Kwa nini? Hawaoni cha kufanya zaidi kwa sababu wana uhakika wa chakula. Nayasema haya kama mwongozo wa sababu zifuatazo. Moja, uwanja wa mpira halisi kwa Mbeya upo eneo la Sabasaba, lakini watu wa Mbeya hawaoni umuhimu wa ule uwanja. Zaidi wanaona safi tu kuwa na uwanja wa Sokoine ambao upo eneo la vyanzo vya maji, yani eneo oevu. Pili, eneo oevu la Isyesye, kwa tamaa ya kuuza viwanja, wataalamu wameuza viwanja kama mradi wa halmashauri ya jiji na kuruhusu ujenzi eneo ambalo majira yote ya mwaka kuna chemichemi. Tatu, stendi kuu ya mkoa wa Mbeya inataka itanuliwe kwa kuwalipa baadhi ya majirani fidia kupisha eneo la stendi ili kuwezesha katikati ya jiji la Mbeya kuwe na uchangamfu na mwingiliano wa watu, kwa sababu kuna huduma za ofisi za umma kama mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, Central Police na hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya. Lakini kwa sasa gari kutoka Tunduma haziruhusiwi kwenda stendi kuu na wameamuru ama kuamuliwa kwenda uwanja wa ndege wa zamani ambako hakuna miundombinu inayowezesha daladala kuwatoa kule watu na kuwapeleka kwenye mahitaji ya shughuli za serikali. Lakini Mbeya wapo poa tu, na sasa stendi kuu inajengwa eneo la uwanja wa ndege wa zamani au Old Airport. Jambo la nne ni kwamba soko la Uhindini baada ya kuungua upande mwaka 2010 wakaamuriwa wafanyabiashara kupisha kwa madai kuwa litajengwa upya, lakini mpaka sasa inaonekana soko hilo haliwezi kurejeshwa eneo hile. Na hapo awali wenye mipango yao waliiandalia pesa wakazungusha mabati, mambo yakasonga mbele, na sasa hakuna mabati wala mbao, na watu wa Mbeya wapo poa tu. Kuna haja ya kujiuliza kuwa kwa nini lile soko lilikuwa pale? Hilo ndio pia ni swali la msingi. Kwanza, lilikuwa linasaidia watumishi wa umma wakitoka kazini kwenda kununua bidhaa eneo lile wanaporejea makwao, na hata wenye wagonjwa hospitali ya rufaa na wenye maabusu pale polisi walikuwa wakienda kununua mahitaji pale, tofauti na sasa ambapo watu wamepelekwa kwenye mlima wa uwanja wa Sokoine na kwenye mteremko wa uwanja wa gofu ambao nao sasa umejengwa majengo yaliyopewa jina la City Park, na watu wa Mbeya wanaona poa tu. Nadhani ipo haja kusikiliza hata mawazo ya watu waliopo mtaani kwa ajili ya kuikomboa Mbeya iliyoridhika na kukata tamaa. Na upo msemo Mbeya kuwa mtumishi ukiajiriwa Mbeya ukahamishwa au kustafu ukiwa maskini utakuwa umejitakia mwenyewe. Je, wenye serikali wamejifunza lolote kuhusu jengo la ghorofa linaloitwa soko la kisasa la Mwanjelwa ambako saizi majengo yapo tu, watu hawataki kuingia, lakini kwa sasa wameanza kujenga vibanda nje na kila mtu anang'ang'ania. Je, wananchi wanajua deni wanalodaiwa kupitia wataalamu wa jiji la Mbeya kupitia soko la Mwanjelwa mpaka sasa? Ndiyo maana ninasema kuwa Mbeya imeridhika na kukata tamaa.